Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala alayhi salam, inna ad-dunya wal akhirah aduwani mutafawitani wasabilani mukhtalifani faman ahabba ad-dunya wa tawallaha abghadha al-akhirati wa adaha. Maneno mazuri ya Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin katika hikma namba 103 anasema kwamba hakika ya dunia, inna dunya wal akhirah, hakika ya dunia na akhira, aduwani mutafawitani, ni maadui wawili wenye kutofautiana. Ajib, dunia na akhira ni maadui wawili wenye kutofautiana na njia mbili zenye kutofautiana, wasabilani mukhtalifani, na ni njia mbili zenye kutofautiana. Faman ahabba dunya, mwenye kuipenda dunia, watawallaha, na kaipupia na akaiendea akaikimbilia, abghadha al-akhira, mtu huyo ataichukia akhira na kuifanya ni adui. Wahuma bimanzilati al-mashriqi wal-maghrib, na dunia na akhira ni kama vile mashariki na magharibi, havikutani. Wamashin bainahuma, na mwenye kuviendea viwili hivi, kullama qaruba min wahidin bauda min al-akhar, kila akiikaribia moja anakuwa na mbali na nyingine. Wahuma ba'dun dharratanin. Ajib. Amir al-Mu'minin katika hikma hii anatupa maelekezo ya kuishi dunia. Vitu viwili hivi vyote tunavihitajia, tunahitajia dunia, tunahitajia akhera, lakini dunia ni maandalizi ya kwenda akhera, dunia ni maandalizi ya kutengeneza akhera. Ndio maana akasema kwamba inna dunya wal akhira aduwani mutafawitani. Mtu mwenye kuitaka dunia siku zote hatakuwa na haja na akhera. Kivipi? Kuitaka dunia ni kujilimbikizia mali, wakati akhera inakwambia ukiwa na mali utoe. Dunia inakwambia hata uweke benki, ujenge nyumba 10, 20, gari 20, ule unachotaka, uvae unachotaka, unakula mpaka unamwaga. Dunia uspende, huna habari na salatu laili, huna habari na saum, huna habari na ibada. Hii ndio dunia. Kwa hiyo mwenye kuitaka dunia hii lazima ikatae akhira. Akhira inakwambia vipi? Uamke salatu laili saa 10, ufunge Ramadhan, utoe kwa kuwasaidia wengine wasiojiweza. Ndio akhira inakwambia hivyo. Faman ahabba dunya, mwenye kuipenda dunia, mwenye kupenda kubakia duniani, watawallaha abghadha al-akhira wa adaha, ataichukia akhira, kwamba kuna siku atakufa, atachukia kufa, atatamani abakie milele duniani, kwamba akhira hataki kukusikia. Kwa hiyo atafanya bidii kila linalowezekana ili abakie salama, abakie duniani, anamiliki kila kitu, hawezi kutoa, hawezi kusaidia. Akitoa anahisi kwamba nitafukarika, nikisaidia nitakuwa maskini na mimi. Anasema wahuma, dunia na akhira, bimanzilati almashriqi walmaghrib, kama ilivyokuwa mashariki na magharibi. Na mwenye kuviendea hivi viwili hivi, mtu akienda upande wa mashariki anakuwa yuko mbali na magharibi tabaan, na akienda upande wa magharibi anakuwa mbali na mashariki.
Amir al-Mu'minin anasema mtu mwenye kuikimbilia dunia lazima atakuwa yuko mbali na akhira, lakini na yule mtu mwenye kuitaka akhira atakuwa hana habari na dunia, hana habari na kumiliki magorofa, magari 30. Yeye atakuwa anatosheka na kula yake na nyumba yake ya kumstiri yeye na wanawe, usafiri wake wa kawaida, chakula chake cha kawaida, mavazi yake ya kawaida, kile alichonacho yuko tayari kusaidia wengine. Anajua kwamba leo nikitoa, kesho nitapata. Kila ukiwa mkaribu na akhera unakuwa mbali na dunia, na kila ukiwa mbali na akhera unakuwa na karibu na dunia. Kullama karuba min wahidin bauda min al-akhar, kila ukiwa karibu na upande huu na kuwa mbali na upande huu. Kwa hiyo tunapoishi duniani tusijisahau, dunia sio lengo letu. Dunia ni jisri, ni daraja la kutufikisha pale tunapostahiki. Dunia ni sehemu ya kutengeneza akhera. Kwa hiyo tusije tukafikiria kwamba hapa ndiyo tumefika na hatutoondoka. La, sisi kuna siku itafika tutayaacha yote ya hapa na tutaondoka sisi na nguo zetu nyeupe tulizofungwa kuelekea katika makazi yetu ya milele. Na huko itategemea umeishi vipi. Ukitengeneza akhera yako vizuri, utaenda kukuta nyumba yako nzuri. Ukitengeneza akhera yako, ukitengeneza dunia, akhera hutokuta kitu. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.